Yes, inakuaje? Mambo vipi? Naitwa Talent, karibu katika YouTube channel yangu. Please nakukumbusha subscribe kama bado hujasubscribe, kwa sababu itakusaidia kuwa mwanafamilia kabisa pale nitakapokuwa nimeupload zaga zingine, masomo mengine, utakuwa kwanza kabisa kupata zile notification katika simu yako, kompyuta au laptop. So leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza zile plugins ambazo watu wengi wamekuwa wakiziruka lakini wamekuwa hawajui matumizi yake actual. Kwa hiyo nitakwenda kuzielezea kwa usahihi namna gani ambavyo tunaweza tukazi apply katika beat zetu ili kusudi kuweza kupata zile quality au zile vitu unique katika zile beat, kwa sababu ukiona kitu kipo basi humu ndani lazima kitakuwa kina kazi na kina mahali pake ambako panakuwa panatumika. So sometimes unaweza kuwa upo katika hiyo mahali ambako panahitajika afu ukawa hujui kama hicho kitu kinahitajika, ukajikuta umetoa kazi ambayo inakuwa imepelea. So leo tutakwenda kuangalia zile sehemu ambazo tulipaswa tuzitumie lakini tunakuwa tunashindwa kuzitumia kwa sababu tunakuwa hatujui matumizi ya hivyo vitu sana sana. So kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia kwenye upande wa distortion. Distortion inatumika vipi na vitu kama hivyo hapo, sawa. Yep, distortion kwa Kiswahili ni ukali. Okay, ni ukali. Ni kitu fulani ambacho kama kinakuwa kinaumiza, sawa. So distortion huwa tunaweza kutumia katika vinanda, tunaweza kutumia katika bass, tunaweza kutumia katika actually katika vitu ambavyo tunahitaji vichangamke zaidi, viwe na vibe, ndio tunaweza tukatumia distortion, kwa sababu kama nilivyokuambia distortion maana yake ni ukali. So tusikize beat ya demo ambayo tutaitumia hapa. Actually ni beat ambayo nimesample. Okay, so tutasikiliza hii kidogo tuone ambavyo inakwenda, then baada ya hapo tutatumia baadhi ya vitu katika kuwekeza. So tutaanza kutumia kwenye upande wa bass. So bass sometimes huwa tunahitaji kutumia hivyo vitu vinavyoitwa distortion. Na distortion hapa katika FL zipo za aina nyingi sana. Kuna hii ya kwanza ambayo ni Sound Good Deezer. Hii hapa, hii ni distortion. Distortion maana yake ni ukali. Kwa hiyo ukali unapokuwa unaweka katika bass unakuwa unaichangamsha bass, lakini hakikisha kwamba inakuwa haipo nyingi. Ikiwa nyingi inakuwa inaleta matatizo. Tusikie ikiwa nyingi jinsi ambavyo inafanya. Kama hujapunguza sauti ya speaker zako utanisamehe. So nikiitoa, nikiweka, so inakuwa inaleta ile vibe. Kwa hiyo kiwango cha hiyo hiyo inatakiwa ipunguze. Kiweka inakuwa ipo hivi, lakini inatakiwa ipunguze angalau ifikie hata hapa. Yeah, so ukisikia katika mziki inakuwa inaleta ladha. So inakuwa inaleta ile hali ya uhai, inachangamsha, sio inabadilisha. Yeah, inachangamsha bezi pale unapokuwa inagonga katika mziki mkubwa, inakuwa kama ina ukelele fulani, ule ukelele ule ndio tunaita distortion. Okay, so usichanganyikiwe sana. Distortion nyingine pia ipo hapa ambayo pia huwa inatumika ni hii hapa, hii Fruity Fast Distortion. Hii hapa ukisikiza hapo ikiwa ipo full. So hiyo ndio maana ya ukelele, lakini hii huwa tunaipunguza inakaa mpaka hapa. No, tutatumia hii post. Okay, sorry. Unaona ukiongeza moja tu solo, ukipunguza unaisikia kuna ukelele kwa mbali eh. Ukiongeza, ukipunguza, ukitoa kabisa. Yes, ukiweka. So yani ile inaleta vibe katika beat. So inabidi uangalie bass yako kama inakuwa ipo doro, unatakiwa uichangamshe kwa kutumia distortion. So kitu kingine ambacho pia tunatumia katika distortion hii hapa, hii Fruity Plugin Overdriver.
So ukiweka ukisia, ukitoa, so inao ni distortion, lakini ukiweka natakiwa kidogo uipunguze iwe hata kwenye 50 hapa. Isiwe nyingi sana, unaweza kupunguza mpaka kwenye 18, 19 kushuka chini. So hizi ndo kazi ya plugin ambazo watu wengi wanakuwa hawaelewi matumizi yake, wanaziona tu lakini hawaelewi matumizi yake. Kitu kingine ambacho kipo ndani ni kizuri sana, lakini pia watu wengi hawatumii kwa sababu hawaelewi matumizi yake, ni kitu kimoja kinaitwa hichi hapa effector. Unaona bana, hii effector humu ndani ukiangalia ina kila kitu, ina distortion tayari ambayo nimetoka kuelekeza, unaweza kutumia hapa. Ina loop, ina flanger, ina phaser, ina filter, ina delay, ina ring, ina vox, grain, trans, stereo, reverb. Lakini watu wengi wanakuwa hawaijui hii. Lakini hii pia ni nzuri sana na unaweza ukaitumia katika production yako ikakusaidia kweli kweli katika kumaliza matatizo yako ambao ungeapply vitu vingi. Hii unaweza ukaitumia tu katika kupani vyombo na kila kitu. Kwa mfano tukitaka labda kuweka reverb katika gitaa yetu, ukifungua hiyo lazima utoe hii bypass. Hii bypass ikiwa on, that means unakuwa umeizima, haifanyi kazi. So huku, yani huku ndo sehemu ya aina ya vyumba ambavyo wewe unataka reverb yako ilie. So ukiona kama labda kuzungusha hapa pana kuzingua, unaweza kutumia hii. Yeah. Yes, kama hivyo. Pia unaweza kutumia upande wa stereo. So upande wa namba huku unaweza kuachana nazo hivyo. Unaweza kutumia kwenye upande wa filter. Unaweza kutumia flanger, distortion, ona vox. So hii pia watu wengi hawaijui matumizi yake inakuwa nini, so inakuwa inawasumbua sana katika kuitumia. Lakini hii pia ni nzuri, unaweza kutumia vitu vingi, unaweza kutumia delay pia hivyo pia. So ni nzuri sana. Na huku pia ni kama hivyo, unaweza kuzungusha, unaweza kupunguza sauti hivyo. So effect ni nzuri sana. Na kitu kingine ambacho watu wengi kipo ndani na huwa hawakitumii ni yes, pia hii Demeter. Hii Demeter unaweza kaiweka kwenye upande wa mastering yako, hii Demeter na hii ukaiacha tu ikawa inakusaidia kuangalia wapi ambako unaelekea na vitu kama hivyo hapa, vyombo gani vyako vimezidi na nini. Hii Demeter kwa inaweza kaa imekaa pembeni wakati wa mixing, kukaa unaangalia vyombo vyako vyote vinalilia sehemu gani, ili unapokuja kufanya mastering vyombo visije vikablow hapo, okay. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanakiruka, lakini pia ni kitu kizuri, ni upande wa crossbeat. So crossbeat pia ni nzuri sana, lazima ujifunze kutumia. Hii ipo kwa ajili ya kuleta ile masuala ya effect, kwa mfano kama hivyo. So hii pia unaweza kutumia katika kufanya break up na vitu gani. Lakini pia hii hapa tunatumia katika mfumo wa ku automation. So kama ulikuwa hujajua namna ya kufanya automation, unaweza ukaingia katika video zangu ambazo zimepita ukajifunza, sawa eh? Kitu kingine ambacho watu wengi pia hawatumii ni hii hapa hii, sorry, pan automatic. Hii ni plugin nzuri sana kwa sababu hii inakusaidia kugawa vyombo kulia na kushoto, kulia na kushoto. Kwa hiyo haina haja sana kama kuna chombo kingine inabidi kiende kulia na kushoto. So kila chombo kinatakiwa kilie kushoto tu, au kingine kinatakiwa kilie kulia tu, vingine vinatakiwa vilie kulia na kushoto. Kwa mfano, Kwa mfano ukiweka hapa sehemu ya pani, that means inakuwa ina pani kulia na kushoto, lakini unaweza ukaseti hapa ikawa inaenda kulia sana au ikawa inaenda kulia kushoto sana kwa kadiri ya jinsi ambavyo wewe unavyokuwa unataka. Kwa hii nacho pia ni kizuri sana, lazima kwenye baadhi ya project zako uwe una apply. Lakini pia kuna vitu kama phrase, yes, kuna vitu kama chorus, kuna vitu kama phrase. So hizi pia waga tunatumia katika masuala ya magitaa na vitu kama hivyo hapo. So inasaidia kuleta ile hali ya kunyambuka na kuchambua chambua vyombo na nini. Yeah, kuna vitu vingine utahitaji kutumia, kwa lazima pia ujifunze namna ya kutumia hizi vitu kama chorus, vitu kama phrase. So yes sir. So lazima ujifunze namna ya kutumia vitu kama hivi hapa, kwa sababu kuna sound lazima unatakiwa uchezee vitu kama hizi flanges hizi. Unaweza kutumia hata, unaweza kutumia kwenye filimbi hizi. Yeah, inasaidia kuleta ile feelings fulani katika beat yako. So lazima ujue namna gani ya kuzitumia hizi zaga, vitu kama chorus na nini huwa tunatumia katika sometimes kwenye kujaza vitu vyetu. Na kitu kingine hii hapa Flute Love Filter, hii pia ni nzuri sana, lakini hii lazima utumie katika mfumo wa automation. So hii lazima utumie katika mfumo wa automation. Kama hujui namna ya kutumia mfumo wa automation, basi nenda chini hapo katika video ambazo nimeshaziweka, au nitaweka link hapo chini uweze kuangalia namna gani ambavyo unaweza uka apply hizi effect katika beat yako na zikakuletea matokeo mazuri sana. Okay? So pia hii translator watu wengi hawaijui, lakini hii pia ni nzuri kwa sababu hii inakusaidia katika kukata uchafu, kufanya compression katika kiki, yes, katika snare hivyo. So unaweza kufanya gain, unaweza kufanya compression, unaweza kusaidia kukata uchafu na vitu kama hivyo hapo. Yes. Kama unataka kukata uchafu basi hakikisha hii unaipunguza kidogo na mpaka hapa, inasaidia kutoa zile rush, vitu ambavyo kidogo vilikuwa vinaleta disturb katika hiyo nani yako. So hivyo ndio vitu baadhi ambavyo nimekuletea siku ya leo ambavyo vipo katika FL, watu wengi wamekuwa mkiviruka na mvitumie wakati ni vinakuwa ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo kama viko vingine ambavyo pia nimevisahau, unaweza kuacha katika comment hapo. Pia nakumbusha kulike na kushare video hii ili ambavyo unaweza mkaribisha na mtu mwingine katika channel yangu ili aweze kujifunza vitu vingi na vizuri kila siku hapa kwenye YouTube yangu. Mimi sina ziada na Talent, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Kwaheri ndugu yangu. Ciao.